Star wa muziki wa Bongo Flava na CEO wa lebo ya Kings Music ALIKIBA ametangaza kwa mara ya kwanza kuachia EP yake ambayo anatarajia kuiachia tarehe 20 Septemba mwaka huu 2024. EP hii ambayo ina jumla ya nyimbo 7 amefanikiwa kuwashirikisha wasanii watatu pekee kutoka nje ya lebo yake ya Kings Music. Kupitia ukurasa wake rasmi, ALIKIBA ameandika hivi: My first ever extended playlist Starters EP, I Embrace Bongo Flava, Friday 20th September. Starter EP, C 2024, Kings Music Records. Hashtag Starter EP, hashtag King Kiba. Hii ni EP ya kwanza kutoka kwa mfalme wa muziki wa Bongo Flava ALIKIBA ambaye ametangaza rasmi ataiachia tarehe 20 Septemba mwaka huu. Lakini ukitembelea Spotify account ya ALIKIBA utakutana na hii hapa ambayo ni pre-order ya EP hii ya Starter. Na tukijaribu kuangalia wasanii ambao wameshirikisha na ngoma ambazo zipo ndani ya EP hii, utakutana kwamba amewashirikisha wasanii watatu ambaye ni Marioo, Jaymelody pamoja na Nandy. Tracklist ya EP hii imekaa hivi: Nahodha, ALIKIBA yupo mwenyewe. Top Notes, ALIKIBA yupo na Marioo. Heri, ALIKIBA yupo mwenyewe. Hatari amemshirikisha Jaymelody. Bailando amemshirikisha Nandy. Chibaba yupo mwenyewe na Nahodha Acoustic ALIKIBA yupo mwenyewe. Hizi ni ngoma 7 ambazo zinapatikana kwenye EP hii ya ALIKIBA ya Starter, na ikiwa ni moja kati ya EP ya kwanza kwenye muziki wa ALIKIBA. Unatarajia kukutana na jambo gani kutoka kwenye EP hii ya ALIKIBA ya Starter? Watu wengi wanatamani sana kuona kitu ambacho ALIKIBA amefanya na Jaymelody, kutokana na ladha ya muziki ambao Jaymelody anaofanya, ambao unapendwa zaidi na watu wengi hususan wanawake. Lakini pia ladha ya muziki ambao ALIKIBA anaifanya, ambayo ukichanganya na ladha ya Jaymelody unaona kwa kiasi gani itakuwa ni kitu kikubwa zaidi. Na hii ni matamanio ya watu wengi kuona kazi ya ALIKIBA na Jaymelody kwa pamoja, kwa sababu watu wengi huenda walisubiri jambo hili. Marioo na ALIKIBA wamewahi kufanya ngoma, ALIKIBA na Nandy wamefanya ngoma sana, lakini ni kwa mara ya kwanza amekutana na Jaymelody kwenye ngoma moja. Sasa unatarajia kitakuwa ni kitu cha aina gani? Hiki ndicho kitu ambacho watu wengi wanasubiri kutoka kwenye EP hii, lakini pia kusikiliza ladha za tofauti ambazo ALIKIBA amekuja nazo. Ukiangalia title ya nyimbo hizi utasema yes, hii hapa inaweza ikawa ni pure Bongo Flava. So watu wengi wanatamani sana kuona kitu hiki kutoka kwa ALIKIBA ambacho kinatamanisha sana. Hii ni kwa mara ya kwanza ALIKIBA kutangaza EP, na ni kwa mara ya kwanza ALIKIBA atakuwa anachia EP kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava akiwa kama CEO wa label ya Kings Music. Unaweza ka drop hapo comment yako kuhusiana na ngoma hizi ambazo ALIKIBA atakuja kuziachia tarehe 20 Septemba mwaka 2024, lakini pia usisahau kusubscribe Masifa Entertainment kama bado huja subscribe. Mimi ni Abdul the Monster.